Nimesahau kidogo. Nani ule aliua kwa upanga na akaja kuua kwa upanga? Nani?
Ai, soma basi.
Rudi kwanza kwenye mada yetu, achana na mambo ya upanga.
Nani? Nikumbushe kwanza afu na swali langu.
Subiri, tunaenda eh?
Nani?
Ah, sikiliza.
Jamani, habari zenu?
Salama.
Paulo Paulo alikuwa ni muuaji ambaye hafai,
Vita moja ya ajabu sana. Kutokea vita moja ya ajabu sana.
Vita nini baba?
Wewe ni rekodi.
lakini siku moja akiwa katika safari ya kwenda kuua
Oya, someni basi andiko hilo.
Eh?
akakutana na sauti ya Mungu,
Hapa na nirudisha
Eh.
akapigwa na mwanga hata asione kabisa,
Acha kurekodi bwana na wewe na bwana mambo ya kisaizi
Sirekodi baba.
akakaa siku 3.
bwana hayo na wewe na mambo hayo hapo ya kinaniga na mwenzake ustazi.
Sirekodi bwana.
Ah.
Ah, bwana toa simu lako
Wewe na bwana wewe unakuja kurekodi rekodi.
Sirekodi baba, sirekodi wala sirekodi.
Ushakuwa taira na wewe na siku hizi.
Sasa Baraka, si zamu yako.
Wanaokiroko wanaorekodi wenyewe watoto wa kiume na wapo hapa.
Kamwite Juli.
Kuna ustazi, kuna niga. Wenyewe ndo wanarekodi, ndo watoto wa kiume.
Sirekodi baba.
hapo. Hii hapa Biblia yako ya Kiswahili cha kisasa,
Ah, ya kihuni basi.
sio ya kihuni.
Sio ya kiume.
Kiswahili cha kisasa.
Biblia huwezi ukasema neno la kihuni. Biblia ni nini? Unafeli. Hakuna Muislamu ambaye aishasema Qur'ani ya kihuni hata siku moja.
Wewe.
Huwezi. Lakini sisi Wakristo tuna uhuru sana,
Ustazi, hebu ngee hicho kinani kidogo kidogo nisome.
Hata sasa hivi nikakupa.
na ndio maana sisi tunalalamika sana, sababu tunajifanya tunajua kuliko vile
Lazima kwa sababu kwanza huu tuko tualike ndo utachukua kitabu.
Nishachukua huyu shaka.
tulivyo.
Hauna utu wewe.
Najua wewe unapenda dini Baraka, uliniambia, lakini anayependa dini huwa abishani.
Hauna utu wewe kushika kitabu hiki. Masa mwenyewe hayupo. Una utu wa kushika kitabu hiki rafiki yangu, nadhani Qur'ani nashikwa shikwa tu rafiki yangu.
Jamani, hii hapa wanyama najisi na wasio najisi, mambo ya Walawi 11.
Kwa hiyo Biblia yenyewe inashikwa shikwa. Tunarudi mule mule.
Mnasikia
Ingia mwanangu, ingia.
Wewe tulia basi bwana.
Nini?
jamani? Mnasikia?
Leta maneno.
Wanyama najisi, wanyama najisi na wasio najisi.
Unaingia majengo afanywa hivi mzee.
Hii hapa Mwenyezi Mungu aliwaumbia Mose na Haruni, Musa na Haruni, wawaambie Waisraeli hivi: kati ya wanyama wote duniani mmeruhusiwa kula mnyama yoyote mwenye kwato zilizogawanyika sehemu mbili na ambaye hucheua.
Sawa, imeandikwa.
Mwenye kwato zilizogawanyika nini? Yaani miguu ya kupasuka pale chini kanga na kucheua, yaani akila baadaye usiku anakaa tena anafanyaje?
Acheua.
Anatafuna tena.
Lakini msile mnyama yoyote ambaye hacheui lakini kwato zake zikigawanyika sehemu mbili, au ambaye kwato zake zimegawanyika lakini hacheui. Msile ngamia, kwani hucheua, lakini kwato zake hazikugawanyika sehemu mbili, kwenu huyo ni najisi. Pelele msimle, yeye hucheua lakini kwato zake hazikugawanyika, kwenu huyo ni najisi. Sungula msimle, yeye hucheua lakini kwato zake hazikugawanyika, kwenu ni najisi.
Yaani zimekaa hivi.
Nguruwe msimle, ana kwato zilizogawanyika lakini hacheui, kwenu huyo ni najisi, kwa sababu wanyama hao ni najisi. Msile nyama yao wala msiguse mizoga yao.
Ngoja.
Elele.
Ngamia, tunakuja kwenye ngamia. Ngamia ni najisi kwa hiyo.
Ah, tulia.
Ngoja kwanza.
Ndiyo
Kwa hiyo
Tunaanza taratibu.
Subiri sasa.
sasa nauliza.
Tunaanza kwenye sungura.
Subiria sasa mimi nataka nije nikuelekeze maana mimi kidogo dini sijaijua.
Sungura.
Yaani kitabu chako ndio imesema nguruwe usiguse. Yaani ni wewe na mimi.
sisi binadamu.
Lakini ukija katika kitabu cha Uislamu haijaandikwa hivyo.
Kwamba ngamia, shehe, ngamia kuna kitabu cha Uislamu nasemaje?
Hey, muulize shehe hapo kama imeandikwa.
Ngamia sisi ni halali. Halali.
Umesikia?
Unaona tunabishana basi.
Haijaandikwa hivyo.
Sasa
Shughuli imeisha.
Pelele.
Eh.
Eh? Ngamia?
Pelele ya mjui.
Pelele hata mimi simtambui.
Ngamia ni halali.
Shughuli imeisha. Ni halali kumla.
Sikilizeni, sikilizeni.
Mbona
Kwa sisi ni haramu.
Sikiliza. Hii Biblia wanatumia watu gani?
Sisi. Kwetu achana na kina shehe.
Tukija na Qur'ani tutaendelea na Qur'ani.
Haya ni ya kwetu sisi.
Ah, Korani
Haya ni ya kwetu sisi. Ima ngoja hapa hapo tumemaliza.
Tunakuja samaki.
Hapo hapo kwanza. Kwamba jibu linakuja kwamba hawa hawatakiwi kuliwa, sisi tunakula ni vibuyu. Hilo limeisha. Leta maneno.
Mwelezee samaki.
Tunaendelea. Samaki yoyote wa baharini au mtoni mwenye mapezi na magamba mnaweza kumla.
Shughuli tushamaliza. Kila mtu anakuwa ni mjeuri.
Mwenye mapezi
Basi.
na magamba.
yale ya huko na magamba mnaweza kufanyaje?
Kumla. Yaani awe
Lakini chochote kinachoishi baharini au mitoni ambacho hakina mapezi wala
Kiduku baba.
Unarekodi ushakuwa kina
magamba, yani
Amna, sirekodi baba,
niga naye.
chochote viendavyo majini na viumbe vingine vyote viishivyo majini ni najisi kwenu.
nishaachia. Maana wamenipiga mkwala baba.
Basi kambale nyoka
Kwa kuweza hana magamba wala hana mapezi.
Hamna baba.
Kambale mkunga.
au kambale
Kambale hana magamba, hata kama
Ana magamba.
ana shombo tu.
mapezi anayo, magamba hana.
Mapenzi yanayo na
Magamba hana bwana kambale bwana haya. Kambale magamba atolewa.
Umeona?
Mimi sina kufa hapa.
Chochote kinachoishi majini ambacho hakina mapezi na magamba ni
unamjua Kambale kwanza, unamuonaga.
Mimi kambale mimi simjue mimi.
najisi kwenu.
Kambale anakaa maji baridi.
Kwa hiyo sasa hapa hapo imeishia hapo. Kwa hiyo mimi kiukweli sasa hivi napenda sana pweza. Kumbe ni shida.
Ni shida.
Shida sana.
Ndio maana mimi sili pweza.
Kambale nikienda kule kwetu msituni kule kwetu.
Ni shida.
Kambale ndo kwanza huwa nasemaga jamani nataka mkia mkia.
Haina shida. Lakini ni shida.
Kwa hiyo mimi nakula ni kiburi.
Kibinadamu kula, ila kimaagizo Mwenyezi Mungu usiguse.
Nakula ni kiburi.
Na hapa wanasema Mwenyezi Mungu aliwaambia.
Leta maneno. Leta maneno eh.
Tunakuja. Ndege wote wafuatao ni najisi kwenu. Hivyo msile tai, furukombe, kipungu, mwewe,
Tai ni mnyama gani?
Tai ni huyu mkubwa yule anachukua hata mtoto mdogo yani yuko hivi.
aina zote za kozi, aina zote za kunguru, mbuni,
Yana mpa yule ndege mkubwa ule.
Mkubwa akisimama hapa unasikia kama
kiruka njia, dudumizi, aina zote za kipanga, bundi, mnandi, bundi kubwa, mumbi, mwari, mderi, korongo, aina zote za koikoi, hudihudi na popo. Wadudu wote wenye mabawa na waendao kwa miguu minne hao ni najisi kwenu.
Yunusi, umesikia?
Wadudu wote wenye mabawa na waendao kwa miguu minne hao ni najisi. Wadudu wote wenye miguu minne na waendao kwa mabawa ni najisi. Kwa hiyo kumbikumbi ni najisi, kwa sababu ana mabawa na ana miguu. Alfa Biblia hii ndio imeandika, sio mimi jamani.
kwa ndege ndege wa.
Kweli bwana, amri hizi zimewekwa ili kwa binadamu kwetu punje. Kwa hiyo tunafanya dhambi sana.
Wadudu wote, subiri, wadudu wote wenye mabawa na waendao kwa miguu minne hao ni najisi kwenu, lakini baadhi ya wadudu wenye mabawa na wanaokwenda kwa miguu minne na kuruka ardhini mnaweza kula, mfano panzi, nzige, au mnaweza kula.
Fanya
Unasema wadudu?
Lakini baadhi ya wadudu wenye mabawa na wanaokwenda kwa miguu minne ya kuruka ardhini, ya kurukia ardhini, mnaweza kufanyaje? Kula. Kwa mfano hapa, si hapa, hao ni kila aina ya nzige, kila
Yaani kuruka na ruka hapa na danda pale.
Yaani kuruka, yaani anatoka hapa pale.
aina ya senene. Sikiliza, si hapa anaandika hao ni kila aina ya nzige, kila aina ya senene, kila aina ya panzi na kila aina ya parare.
sene parare ndege gani?
Parare ile mipanzi mikubwa ile.
Eh.
Umeona ile mipanzi mikubwa unakula tu.
Panzi.
Ile.
Ndio imeandikwa hapa. Sasa kumbi kumbi na ile nani anatisha?
Sio panzi vile pale vidogo vidogo na vijua wewe.
Hata panzi ndogo ndogo mnakula aina zake zote, nzige wote.
Mi panzi.
Nzige wanaliwa.
Si hapo wameandika.
Mi panzi sili mi.
Huu kwa kuogopa, ila nguruwe mbona linatisha na pua lake baya linanuka unakula.
Nguruwe anatisha, ng'ombe ile likubwa
Nguruwe mtamu wewe.
Hivi ng'ombe, hamna mnyama badi duniani kama nguruwe.
Wewe.
Haruhusiwi.
Nguruwe mtamu wewe. Wewe ima. Nguruwe mtamu wewe, sio kama panzi.
Mwanangu turejelee. Turejelee mwanangu.
Haya, sikilizeni.
Tonu kanogewa na story.
Chagueni vindege vya kula kula nyewe angalia.
Lakini wadudu wengine
Yaani kitu ambacho hakiliwi, kitu ambacho kinaliwa si ndo hatuli.
Hebu sikilizeni basi.
Funga Biblia. Bado watu wanataka kuelewa.
Ah bwana.
Ah, kumbe watu wanataka. Sheikh amesikia amesemaje?
Leta maneno. Leta maneno.
Tulia bwana.
Endelea.
Mimi ngamia mimi sili haramu.
Haya.
Sili. Lakini kitimoto mimi nakula.
Kwetu sisi haramu.
Lakini wadudu wengine wote wenye mabawa na miguu minne ni najisi kwenu.
Yaani mimi ndo maana silikiwa.
Imesha hiyo ishapita.
Punguza. Punguza wanyama fulani fulani.
Ndugu bwana kipunga bwana.
Ndio bwana kipunga.
Ndio bwana kipunga.
Yetu sio chini. Bwana naitwa bwana Kipunga.
Naam.
Jamani, mbona mmepika nyinyi vipi?
Bajaji eh? Ndio hao hao.
Bajaji mama. Mole.
Niga waunganishe.
Ah.
Bwana anatoa buku tujue buku.
Kwani unganishe kama vipi wewe player?
Mola chole
Hey!
Eh.
niwapakie.
Hapi niunganishe subirini.
Unganisha baba.
Baba vipi baba?
Hata unganishaje moto kitu atatupakie bwana.
Hawafai. Yaani hawana shughuli yoyote kwa binadamu. Nguruwe ana shughuli gani kwa binadamu usipo mle?
Nguruwe si
Nisikie mbwa huko hajatajwa.
nguruwe ana nguruwe ng'ombe ana shughuli gani?
Mbwa atalinda. Ng'ombe anakwatwa na anacheua.
Sasa kwazo za nini mimi za ng'ombe?
Huyu anafaa kuliwa.
Ah, sasa umesema nguruwe ana shughuli gani? Ng'ombe.
Nguruwe hatakiwi kuliwa.
Leta maneno bana
Ah, usiseme hana shughuli.
Sio siri.
Yaani natolewa mfano huo kwa mfano mbwa si hatumli.
Mimi mwenyewe yani nilipokuwa mdogo, mnyama wa kwanza kuambiwa haliwi nguruwe.
Mbwa.
Ngamia naye huku ameandikwa aliwi.
Lakini ngamia anafaa kwa safari.
Ah, hiyo sasa ni kwa huko.
Umeambiwa usimguse.
Kwa huku kwetu.
Kwa huko. Sio kwa huku kwenu.
Umeambiwa usimguse.
Kwa yani hiyo ni kwenu ndo amri. Mimi naongelea na sheria.
Umesahau hapo, rudi.
Ah, kumbe
Yesu alipanda
Wewe kwa Uislamu?
nyewe mko
Ngoja.
Mimi naongea.
kibibu. Ah.
Urudi, rudi hapo ndo unapofeli. Maandiko anasemaje?
Sikiliza Jaki, wewe mbona una
Usimguse.
Nani?
tutasoma.
Yesu amepanda farasi, sio nguruwe.
Tulia basi.
Ah, farasi analiwa.
Hajatajwa hapo asiliwe. Hapo hajatajwa.
Farasi analiwa au vipi?
Eh?
Hapo farasi hajatajwa.
Subiri.
Baraza ilichanganya na liwa tu.
Na hajatajwa.
Jamani. Jamani, kwani paka anakwata?
Nini?
Paka anakwata.
Paka na
Jamii yake imetajwa hapo sungura.
Anacheua paka. Sungura anacheua.
Jamii.